Leo katika Elimu na Maarifa tunaangazia zaidi kuhusu swala zima la ujasiriamali na ni upande wa utengenezaji wa chaki. Je, ulishawahi kutengeneza chaki au unatamani kutengeneza chaki? Lakini kabla hujaweza kutengeneza chaki, lazima uweze kujua mambo muhimu kabisa ama vitu muhimu vya kuzingatia kabla hujaanza kuzalisha chaki au pale unapohitaji kuzalisha chaki. Lazima uweze kujua mambo yaliyo muhimu kabisa. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Cassius Mwanga. Katika swala zima la utengenezaji wa chaki, lazima kuna mambo muhimu kabisa ya kuzingatia ndipo uweze kutengeneza chaki na uweze kupata chaki iliyo bora. Tukianza na upande wa masoko, kabla kabisa hata ya utengenezaji wa chaki yenyewe. Kwa sasa watu wengi wanatengeneza chaki ama chaki zinazozalishwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unapohitaji kutengeneza chaki, lazima kitu cha kwanza kabisa uweze kutafuta masoko yako na uweze kuwa na uhakika kwamba chaki hiyo unaenda kuitengeneza ni chaki itakayoweza kukulipa au haitaweza kukulipa. Na je, unawezaje kukabiliana na changamoto zilizoko katika masoko kwa sababu wewe ni mpya na wenzako tayari wamekwisha kuanza? Usitegemee kwamba utakapoanza utapata hapo hapo masoko. Maana yake ni kwamba masoko utayapata, lakini itakuwa ni changamoto kubwa. Kitu ambacho unatakiwa ukifanye hasa katika biashara yako, lazima uweze kujipa muda. Usitegemee biashara hii utakapoianzisha hapo hapo iweze kukulipa. Biashara hii ina tofauti kidogo na biashara zingine ambazo umewahi kuzifanya hapo nyuma. Chaki inapotengenezwa inahitaji umakini wa hali ya juu. Kama haujawekea umakini, inawezekana ukatengeneza chaki na baadaye ukaja ukamlaumu mkufunzi wako ama pale ulipojifunza kwamba haukuweza kufundisha katika kiwango kilicho bora. Chaki ina prosesi zake hadi kuja kufikia hapo inapokamilika. Japo ukiangalia malighafi zinazoingia katika chaki ni chache ambazo ndizo zinazoweza kuitengeneza chaki ama kuifanya chaki kuweza kuonekana katika umbo lake halisi. Sasa unapokuwa katika masoko, chaki hizi ambazo zinakuwa zinatengenezwa na watu tofauti tofauti ama viwanda tofauti tofauti ni tofauti na utakavyotengeneza wewe, kulingana kwamba wewe inawezekana ukatengeneza kwa pupa kwa sababu umeshaona kwamba tayari nafyatua kwa njia hii tu na kuwa imekamilika. Na utakapoingiza katika masoko, kama chaki yako bado haijakaa sawa, yani chaki yako ikiwa na upungufu wote, maana yake kwamba masoko yako hayataweza kupanuka. Baadaye ya kupanua masoko yako, kwa hiyo utajikuta unashindwa uzalishaji kutokana na chaki yako kutokuwa bora na kushindwa katika ushindani. Ili uweze kupata masoko yaliyo bora au kuimarisha masoko yako, lazima uweze kudili na mashule. Ukiangalia kwa sasa mashule hapa Tanzania bado yanatumia chaki, kwa maana yake kwamba bado soko la chaki hapa Tanzania lipo. Hata vile vile licha ya mashule, kuna baadhi ya maeneo ambapo mafundi hao wanaofanya kazi ya ushonaji wa nguo wanatumia sana chaki katika kuchora katika zile nguo zao ama vitambaa, ili waweze kukata ile mishono kwa ajili ya kumshonea mteja. Kwa hiyo chaki bado ipo, bado ina uthamani mkubwa kwa hapa nchini, na baadhi ya maeneo na baadhi ya nchi bado chaki inatumika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo masoko ya chaki yanapatikana endapo tu utahitaji kudili na shule, kwa sababu unapodili na shule ndipo unapopata wateja wengi. Mtu binafsi ni ngumu kununua chaki, lakini unapopeleka kwenye taasisi kama vile taasisi za elimu ni vyepesi kuweza kupata masoko makubwa ya chaki. Sasa unapoingia katika ushindani, ni lazima kila siku ujitahidi uweze kuboresha ile chaki yako. Kila kunapokucha unapotengeneza, jitahidi uweze kuwa ni bora zaidi ya ile uliyokuwa umeitengeneza awali. Unapoitengeneza ikashindwa kuwa ni bora, maana kwamba masoko yako yatarudi chini. Yakirudi chini, maana kwamba umefeli katika uzalishaji wako. Jambo lingine ambalo ni la lazima kuzingatia ni pale unapoingia katika swala zima la utengenezaji. Katika utengenezaji kuna viwango tofauti tofauti vya utengenezaji. Wale ambao wamewahi kujifunza ama kutazama video zangu hapo nyuma, nadhani nimeweza kuelezea vizuri namna ya kuweza kutengeneza chaki kwa ufasaha zaidi. Unapoitengeneza chaki kwa umakini, lazima uweze kuipa muda iweze kukauka vizuri baada ya kumaliza kuitengeneza. Baada ya zile hatua zote za kuchanganya unga ule ambao unafaa kutengenezea chaki na ishawahi kufundisha ikiwemo gypsum powder. Kwa hiyo lazima uweze kuianika iweze kukauka. Chaki yako ikikauka vizuri ndipo itakapokuwa ikiandika vizuri. Chaki ambayo haijakauka vizuri inapoandika inaandika ikiwa inanata. Chaki iliyokauka vizuri inaandika bila kunata. Huo ni utofauti mkubwa ambao nimeweza kukupatia kati ya chaki iliyokauka vizuri na chaki ambayo haijakauka vizuri. Iliyokauka vizuri inaandika bila kunata, na ambayo haijakauka vizuri inaandika ikiwa inanata, yani ikiwa inang'ang'ania. Katika suala zima hili la chaki, wajasiriamali wengi wamekuwa wakilalamika na baadhi yao wamenifuata na kunipigia simu na kunieleza na nikawaelekeza. Bahati nzuri wameweza kufaulu, lakini nikaona ni vema nilete kwenu ili na wengine waweze kuelewa, tuweze kushare kwa pamoja haya mawazo ama idea hizi. Unapotengeneza chaki ya process ya kwanza, kama tulivyojifunza, ni lazima uchukue ule unga wa gypsum powder. Ile gypsum powder uweze kuichanga na maji. Nitakuwekea kipimo hapo cha gypsum powder ratio ambayo ni nzuri kwa ajili ya kutengeneza kwa wewe mjasiriamali unaianza. Utachanganya na maji kisha utakoroga. Baada ya kumaliza kukoroga, chukua mafuta yako uweze kulainisha ile mashine, kisha fyatua chaki yako. Unapomaliza kuifyatua, iache sekunde kama 3-4, alafu kisha kaianike. Anika, hakikisha kwamba imekauka ndani, yani juu mpaka ndani. Itakapokuwa imekamilika, yani imekwisha kuwa tayari imekauka sasa vizuri, basi ingiza sokoni. Chaki ikiwa imekauka inakuwaga ni kavu, inakuwa ni kavu. Utakapoishika ukaona bado inabonyea, maana yake kwamba chaki yako haijakauka. Utakapoibinya ukaona kwamba ukucha unadhama ama kifaa ulichotumia kubinyia ama labda ni kijiti kinini kinazidi kuzama, maana kwamba chaki yako inakuwa haijakauka. Chaki ikikauka, kifaa chochote hakiwezi kuibinya ile chaki, labda kuipukutisha au kuisagisha kabisa au kuivunja, ndio utaona inakuwa na utofauti. Lakini chaki iliyokauka siku zote haiwezi kubonyea. Ndugu mjasiriamali, baada ya kumaliza kutengeneza chaki yako na kuhakikisha kwamba chaki yako imekuwa bora, sasa hatua inayofuata ni hatua ya kupaki. Kitu kingine kinachofurahisha wajasiriamali wengi hususan utengenezaji wa chaki ni vifungashio. Vifungashio vyao vinakuwa si bora, na baadhi yao vifungashio vyao havina lebo. Kumbuka lebo ni kitu muhimu kabisa, hasa katika bidhaa ya mtu yeyote anayetengeneza. Angalia wajasiriamali wenzio, angalia wafanyabiashara wengine wanaofanya biashara hizi za chaki. Lazima kwenye vifungashio vyake aweze kuweka lebo. Ni mara gani anapatikana, wanaweza kukupateje? Hivyo vitu vya kuzingatia sana katika chaki, lazima uweke ni material gani umetumia hasa katika swala zima la utengenezaji wa chaki. Haijalishi ni chaki iliyo na rangi, yani chaki ya rangi ama ni chaki nyeupe, lazima uweze kuweka lebo. Unapoweka lebo ndipo inamfanya mtu yule aweze kukupata na uweze kutangaza biashara yako, kwa sababu huwezi ukajua ni nani atakayepata. Utapoacha kuweka lebo, maana yake kwamba biashara yako umeweza kuishusha, haiwezi kupanuka kwa haraka, kwa sababu anaweza akainunua mtu ambaye anaenda mikoani, sasa akaipenda ile chaki, lakini mwisho wa siku anahitaji aipate. Je, ataipataje? Lakini kama umeweka tayari anwani yako au namba yako ya simu, maana kwamba yule mtu utaweza kuwasiliana naye na kisha utamfikishia mzigo wako, na kisha utaweza kumhudumia na kumpatia bidhaa hiyo kwa mara nyingine tena, na mnaweza kujikuta mumefanya biashara kwa muda mrefu sana. Kitu kingine ambacho ni cha lazima kuzingatia waga ni uaminifu. Uaminifu ni kitu muhimu sana, hasa inapokuja katika swala zima la biashara. Haijalishi ni biashara gani, ni biashara yoyote, iwe ni utengenezaji wa, iwe ni chaki, sabuni, mafuta, nguo, chochote kile, biashara yoyote, kitu cha kwanza kabisa ni uaminifu. Bila kuwa na uaminifu, maana yake kwamba biashara yako haiwezi kwenda mbele na biashara yako lazima iweze kurudi nyuma. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, kisha una subscribe, kisha unaruhusu alama ya kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Ulikuwa nami mwalimu wako ni Cassius Mwanga. Usikose kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo. Tutaonana wakati mwingine. Nikutakie siku njema.